Ah,
Ah, bwana mdogo.
Kwema.
Vifaa viko wapi?
Vifaa.
Maagizo umepewaje?
Wewe ndio unatuita basi.
Vifaa viko wapi? Yaani alikupa maagizo kasemaje?
Kasema ba mwenye nyumba anakuita.
Ah,
Anatuhitaji, yupo nyuma huku.
jambo baya sana. Simama hapo. Sio jambo baya, simama hapo. Umeona? Ukisimama hapo ukiangalia unaiona ile level.
Levo
Yaani ukiangalia maeneo hayo unaona pamekaa level.
hamna. Sasa hapa si unaona?
Sasa hapa panatakiwa pakae level. Panatakiwa pakae level. Hiki kilichozidi hiki kinavutwa chini ili kupata level moja.
Maana hapa ujue pameenda hivi. Kitonga.
Kwa unatakiwa huku unakusanya unatupa, huku unakusanya unatupa, huku unakusanya.
Sawa?
Sasa
Nyinyi mnafanya kazi kweli nyinyi?
tulikuwa tunaweka mambo sawa kidogo nyumbani.
Nyinyi wafanyaje kazi?
Shikamoo.
Mara mbona hivyo?
Kazi ipi? Haka umetuita.
Nimeona huyu kaja, hajaja na vifaa na nyinyi mmekuja, unakuja na saa, unakuja na eleni. Nyinyi kwa unafanyaje kazi?
Si taarifa imetoka kwamba fadha unatuita.
Kuna kazi unaweza ukafanya kwa kutumia peni.
Yaani nyinyi mmeambia mimi nawaita tu.
Unatuita.
Mimi nawaita nina kazi ya kuwapa na nishatoa maelezo kuweka level eneo hili. Kwa hiyo mtakiwa mje sasa na majembe, mje na machepe.
Sasa hili ni swala
Wewe unakata hivi unachimbua au wanachukua tap wanafanya hivi. Tap.
Kwana ile eneo lako ili huko.
Kote kote huko babako.
Kote. Sijajua mimi najua hapa tu.
Ndio anataka.
Sasa hili ni swala la kuzungumza. Kama
Ila halina mazungumzo ilishapita, halina mazungumzo ilishapita. Ndio maana nikasema wewe uje na majembe na nani na makoleo.
Sawa, kwa hiyo hapa tunaweza kwenda kuchukua vifaa hivi, vitu si vinavuka. Sio kama tunapiga dili kwamba mmoja anashika kule, mmoja anashika huku, mmoja anashika huku, tunapiga kazi
Vua ingia site. Vueni hapo, ingieni site, vueni ingieni site, vueni ingieni site.
Kwa hapa kote hapa fadha tunachimba.
Hapa panatakiwa patikane level moja, uwanja wa mpira ipatikane level moja.
hadi kule kwenye mti kule.
Ule.
Kote kote kote. Yaani umeona kuanzia hapa.
Hapa hapo kwenye
Hapa unapata level moja hapa hadi kule, level hapa hadi kule. Kote upate level moja.
level moja.
Na pasiwe hivi, yani pawe hivi.
Patikane hivi.
Sasa pakiwa hivi watu si watakuwa wanaserereka sana kwenda hivi, wanaopandisha watakuwa wanapata tabu.
Mimi nataka niweke kiwanja cha mpira hapa.
Sawa, hapo unajua hamna kitu kinachoshindikana.
Kifusi saa muhimu hapo.
Kitu hakuna kinachoshindikana.
Ndio hiki hiki.
Hiki hapa tunajua.
Hichi hichi.
Sema sasa hapa, hapa sasa ndo tujue tunafanyaje.
Hiki kuna vuta kule.
Kwa sababu hapa tunatakiwa tunatumia nguvu.
Kujua tushafanya tunafanyaje, yani swala kujua tushajua tayari, hapo ni vifaa tu.
Sawa, vifaa. Lakini si unajua
Wewe jembe au makoleo
yaani hiyo yote sawa ndio tunajua.
Sawa.
Kwa sababu hapa tumekuja kwanza kuangalia hiyo kazi, si ndio?
Tunakimbiza chapu.
Tuende tukabadilike tuje kupiga kazi.
Tunaikimbiza chapu
Lakini sasa inakuwaje?
tayari inakuwaje? Si ndio tunapata level moja? Yaani hapa sipamekaa hivi ili kuona inakuwaje, ndio tunapata, tunasawazisha, tunapata level moja.
Ngoja tumsikilize.
Lengo hapa tupate level hii ndio inavyotakiwa kuwa.
moja.
Unafikiri hatujakuelewa? Sisi tumekuelewa. Sisi tunazungumza kama familia.
Ndio.
Sawa, kwamba hapa eneo hili hapa sisi kiasi gani kitatutosha?
Tuna mgeni. Ya,
Kiasi gani kitatutosha?
Hapa ndio mnatakiwa mgawane nyinyi, kwa sababu eneo hili hapa kote panatakiwa. Msigawe viasi vidogo vidogo. Eneo hili lote nyinyi ndio mnatakiwa muulihudumie mpate level moja. Sasa hapo ndio naangalia labda bwana, mimi kiasi changu ni miguu 4, wewe kiasi chako ni miguu 7, huyu kiasi chake miguu 5. Hiyo mtapanga nyinyi kwenye utendaji wenu wa kazi.
Unajua baba huyu hajaelewa.
huyu hajaelewa.
Sawa, sisi tunazungumzia hapa sawa, ni kwamba tunalipwaje?
Hapo tu
Kulipwa na nani? Kulipwa nini?
Yaani sisi tunapiga kazi. Kwa hiyo hapa sasa tunaangalia kwamba kwa ujumla.
ili eneo hili. Hapa tumwambie 400.
Kwa ujumla kwamba hapa bei gani, kwa sababu sisi tunajuana, wewe ni baba mwenye nyumba yetu.
Hapa tumwambie 400 au 500.
Kwa hiyo lazima tufanye bei ya rafiki.
Ngoja tumsikilize.
Umesikia sana? Umesikia?
Yaani hapa kuweka level hapa tutakiwa niwalipe.
Yaani jasho.
Hiyo sasa inakuwa swala la familia sasa. Hiyo inakuwa mimi nafanya kazi na watu baki.
Familia kivipi? Yaani wewe na sisi familia inakuwaje? Kwani una familia
Wewe babako mwenye nyumba nani?
wewe?
Nani mkuu wa usalama wa nyumba ile?
Wewe.
Nani anayeangalia haki za watu wa nyumba ile?
Wewe.
Wewe
Sasa
Yaani hata Nyerere ameitwa baba wa taifa, lakini sio babangu mimi sasa. Mimi na babangu wa John. Umeona? Yule ni baba wa taifa kwamba kuna kitu alipambania. Yaani wewe umepambania nyumba.
wewe mtata, wewe mtata. Nilivyokuona wewe mtata.
Yaani umesikia
Wewe utakaa hapa nikulipisha ngapi wewe hapa?
Yaani ndo tunazungumza.
Sawa, ndio na mimi nakusikiliza wewe hapa. Kila mmoja aseme hela yake.
sikia moja.
Kila mmoja aseme.
Sisi hapa
Hapa tumalize, sikiliza.
Tunataja hela jumla. Tajeni, tajeni.
Hapa tumpige 500 au 400.
Hapa kwa sababu kama yeye ni baba mwenye nyumba hapa atugee laki.
Uone. Laki.
Laki.
Ule laki pakubwa bwana, aongeze 50.
Sisi yani hapa sasa tunajitolea kwamba yeye kwa sababu si father house, kwamba hapo kutupa sisi laki kila kitu kinakaa sawa.
Aongeze. Laki.
100,000.
Tunapiga levo hapa.
Ongeze 50.
Aongeze 50 mia.
150, laki na hamsini.
Iwe
Msijipunje.
50 50 50.
Msijipunje, inawezekana kweli kazi ngumu. Mimi nimeona kwa macho tu naona labda nyepesi, kumbe kazi ngumu. Msijipunje.
Kazi ni ngumu, lakini kwa sababu ni laki ni
Kwa 50.
150.
150,000.
Yaani 50 50.
Ambayo 50,000 50,000 50,000.
Ya.
Mimi sasa sababu hapa swala sinaenda la hela na hii swala linatakiwa liishe kihela hela. We laki, we laki na we laki.
yani
Laki tunakimbiza hapa.
Si hapa tumetaka hela.
Yaani 300,000 tu mzee.
anatuongezea.
Hapa swala la kulipana.
Oh.
Laki, laki, laki kila mtu.
Laki, laki, laki tatu.
Tumekubaliana?
Safi.
Fresh mzee.
Safi.
Hivi vitu vinaenda kwa ushahidi?
Wewe. Mimi ndo maana nilikwambieni, mwambieni 500 yale yale sasa kaje kwenye
Hivi vitu kwa ushahidi. Haya. Wewe nyamaza na rekodi. Mimi Nanga Mpela Litete, eneo langu nataka liwekwe level moja na hawa vijana wanaokaa nyumbani kwangu kwa makubaliano ya 300,000.
500.
Uongo kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Musa uongo kweli?
Kweli.
Jose uongo kweli?
Kweli.
Kevo uongo kweli?
Kweli kabisa.
Naahidi kuwapa 300,000. Mmekubali?
Tumekubali.
Tumekubali.
Hamtaniruka.
Tutakuruka.
Hatutokuruka.
Lakini sasa samani, bado kuna kitu cha kuongezea. No, kuna kitu cha kuongezea.
Wewe ndo ulikuwa na idea ya kurekodi.
Bosi amesikia. Wewe
Wewe ndo ulikuwa na idea ya kurekodi.
No. Subiri.
Wewe ndo ulikuwa na idea ya kurekodi.
Mwacha atoe hela tuanze.
Tuna lazima kidogo.
Ehe, haya, sawa. Kwa hapa tumekubaliana kwa 300,000. Wewe mimi nakudai shilingi ngapi?
300,000 fresh. Mimi mzee, mimi unanidai?
Hii? Umesahau aliyevunja fagio la chooni nani?
Sasa mzee fagio.
Aliyevunja fagio la chooni nani?
Mimi nimevunja fagio la choo mzee.
Wewe ndio umevunja fagio. Huyu ndo lile fagio refu kavunja huyu. Hujui lile fagio mimi nimenunua toka mwaka gani?
Alafu ile fagio 2000.
Mzee fagio.
Sio 2000, lile lina thamani. Nyinyi mmehamia lile fagio lipo.
Mpaka 3,500.
Asema fresh tanua.
Nyinyi mmehamia lile fagio lipo.
Tanua mzee.
Mmehamia fagio lipo. Lile fagio ameacha mzee Litete mwenyewe. Sio fagio langu lile mimi.
Kwa hiyo sasa
Ndio.
Yaani lile fagio hata sasa hivi nikisema sasa kalitafuta unalipata wapi?
3,000 lile. 3,000 lile.
3000.
Mimi nitanua.
Jinjini.
Haya, kalete fagio kama lile uliovunja. Kalete fagio kama lile. Fagio limetoka Kibaha.
Yaani mzee.
Lile fagio limetoka Kibaha, alijaja lenyewe lile.
Si lingine.
Limetoka Kibaha. Na mimi kwa kuonea huruma huyu hapa nikasema hivi, lile fagio kwa sababu ni kijana wangu alipia 300,000. Kwa sababu kijana wangu. Kwa hiyo wewe laki yako chukua, 200,000 iko pale deni vile vile. Laki yako chukua. Mimi kila mtu nampa laki, kila mtu nampa laki.
Mzee.
Kila mtu nampa laki.
Fagio shilingi 3,000.
Hivyo hela yako nimekupa 300,000, 200,000 yangu rudisha, laki yako chukua. Wewe umevunja taa uani.
Taiwan.
Alirusha jiwe nani anasema inawaweka wazi? Wasi umekuja umelewa umetupa jiwe pale kwenye ile taa uani ile kubwa.
So mimi bwana.
Wewe ndio pombe.
Pombe. Kwa leo. Sasa mtu leo anaweka
Sasa ile umenishtua.
Nakiisha mimi.
Mimi nilikaa nikasikia nikashtuka, mimi nikatafuta mpaka nyundo nikakosa, nikapata fedhea mimi.
Taa mimi nishanua bado kuweka. Nayo.
Swala sio kununua, mimi nilishtuka, nilipata hofu. Mimi nilipata hofu kwa sababu ile kikawaida mtu anakufa pressure.
Ni mshtuko.
Nilishtuka. Kwa pale kinachofanya mimi niwachukulie fair kwa sababu kijana wangu wewe, nikasema hapa hata nikisema naenda kushtaki ni 250,000 natakiwa nilipo kwa sababu ya mshtuko. Sawa?
Huyu analipa 200,000.
250,000 kwa sababu ya mshtuko. Ila kwa sababu kijana wangu chukua laki, laki na nusu yangu iko pale pale.
Sasa mshtuko, we kipimo cha mshtuko unakijuaje bwana mzee wangu useme mpaka 2,500?
Pale pale. Mimi na wewe hatudaiani. Wewe umenishtua mimi ndo nataka naenda kusema gharama. Yaani mimi ndo naenda kusema gharama za tulizo langu, sio wewe. Wewe hujui mimi natulizwa na kitu gani. Wewe nakudai 300,000, wewe nakudai 250,000. Tutaongea kuhusu kazi, tutaongea kuhusu kazi.
300,000 mimi mzee, fagio 3,000.
Mimi na wewe hatudaiani. Mimi najua mimi na wewe hatudaiani. Si ndio? Wewe itakuwa mimi nikupe laki yako, sawa sawa? Si ndio?
Ndio.
Haya. Nani alokuambia takataka uziweke pale uwani?
Takataka si ndio sehemu ya kuweka ile takataka.
Hapana, hapana. Majaba yote yako kule kwenye mlima. Wewe umechukua vifuko vyako vya mayai umeenda kuviweka pale kwenye kalo. Kwa nini? Huo uchafu. Na mimi kama ndio amri jeshi wa nyumba ile, usalama wa kwanza wa nyumba ile, lile jambo sio zuri, tusababisha kipindupindu. Kwa kutetea swala hili lisiende kwa afisa mtendaji wala lisifike manispaa, mimi na huyu tunamalizana ni 170,000.
Huyu.
Ehe, kwa mimi una mdai 70,000, laki yake achukue kwa ajili ya kufanya hapa kazi.
Haya, kazi njema sasa.
Ah, sasa faza, nisikilize kwanza faza.
Ah, mwachia faza.
Wewe unakuwa unatukosea. Mimi nimevunja fagio, huyu kavunja taa, huyu kaeka taa. Ndio 300,000, huyu sio 50,000 mzee.
Umeona lile fagio? Umeona lile fagio?
Eh.
Nikisema sasa mimi niite familia, ukoo uje pale, wewe unaenda jela kwa sababu utashtakiwa na mizimu mpaka na familia.
Eh.
Lile fagio ni la Litete mwenyewe, sio mimi.
Ngoja nichukue koleo.
Wewe chukua koleo.
Ngoja nichukue koleo.
Ila laki na nusu iko pale pale deni langu. Wewe 200,000 yangu iko pale pale. Wewe unakudai sabini. Hii kazi sasa hapa inatakiwa ishe leo hapa leo. Leo.
Faza hiyo.
Wewe ina makoleo chap chap.
Ah.
Unacheka. Unacheka.
Ah, faza shikamoo.
Unacheka. Wewe labda nikuelekeze kitu kimoja Kevo. Shikamoo yako mimi inasaidia nini?
Hamna faza, mimi nacheka na video hii hapo. Umeona jamaa?
Kevo, unapata wapi nguvu na guts za kuangalia clip unacheka ikiwa mimi vitu vyangu haviendi?
Ah, mzee, sasa si ndio tuna fresh mind akili kidogo.
Yaani una fresh Kevo umesuka. Kevo umesuka. Wewe upinde.
Ah, mzee tuheshimiane bwana.
Ah, nauliza wewe upinde.
Ah, tuheshimiane. Tuheshimiane.
Unasukaje? Alafu umesuka mnyoosho, unanyoshwa. Dogo. Uheshimu ndevu.
Mzee unanitusi.
Ah, wewe unajitusi, uheshimu ndevu. Nyoka unanyoshwa. Ah!
Mzee, samahani.
Tumepoteza watu, tumepoteza vijana kwenye taifa hili. Nili katika watoto ambao wamepangwa humu ndani najivunia na anaweza nikasema kabisa na vijana wa kazi, na vijana wa kulitetea taifa hili. Kumbe nimepangisha upinde.
Mzee, naomba tafadhali. Mzee wangu umekuja hapa, kama kuna mada nzuri tuongee, tuongee. Hiyo
Nimekuja na mada yangu, lakini nimekutana na mada yako.
Mimi upinde gani?
Kwa nini umesuka? Kevo umepiga msuko, mnyoosho, nywele tano, garablesh.
Sasa nisikize kwanza mzee wangu. Ungetaka kwanza kusikiliza na kumuelewa mtu kwa nini amefanya hichi kitu. Mzee, mimi kazi zangu si unazielewa?
Kwa nini umesuka? Kwa nini umesuka?
Nimesuka kwa ajili ya show. Mimi na show.
Show.
Mimi dancer mzee wangu. Kwani wakati nakuja kupanga si nilikwambia? Au umesahau? Nilikwambia mzee, mimi ni dancer. Uliniuliza unakaa na nani? Nikamwambia mimi niko mwenyewe mzee wangu. Mimi ni dancer. Nahitaji kukaa hapa na mimi nipate chumba changu cha kujihifadhi. And then naenda kufanya mambo yangu narudi nyumbani. Hii nimesuka kwa ajili ya show, show imeisha. Kesho nataka nifumue.
Ngoja fumua. Fumua leo, sio kesho. Leo.
Ah, sasa mzee, vitu vingine hatuwezi kuingiliana kiukweli.
Wewe upinde.
Tuheshimiane basi.
Hey, umesuka.
Hapo kwenye upinde tuheshimiane mzee.
Umesuka.
Tutakuja kukorofishana.
Huwezi kukorofishana na mtu yoyote. Wewe upinde na unajitangazia biashara yako. Biashara ya matangazo. Huwezi ukajianika dhahiri shairi mbele ya kadamnasi. Umepiga msuko. Watu watakao kuona watakuchukuliaje? Haya, ngoja kwanza. Hivi mimi najuana na watu. Kuna mfanyabiashara mwenzangu anaitwa Mr. Trouser yule, ana maduka ya nguo. Akikuona atakuchukuliaje? Kuna wale wengine wafanyabiashara wenzangu wa kwenye magari wale, La Sana Traders, wakikuona watakuchukuliaje?
Mzee wangu, kama unataka kunihamisha kazi unipeleke kwa nani na kwa nani, mimi sawa, mimi
Mr. Trouser hawezi akakuchukua wewe. Wewe upinde, unasukaje mtoto wa kiume?
Mzee.
Wanaume unasukaje? Wewe mtoto wa kiume unakaa chini kabisa kitako, unasukwa mnyoosho. Wewe upinde, mtoto wa kiume hawezi kusuka. Wewe upinde. Na kama mnataka kufanya hivi muharibu jamii ya watu, na mimi nasemaje? Wewe uwezi ukatuharibia watoto wetu. Kama wewe shoga ni wewe.
Mzee wangu, sasa mzee, unapoelekea tutakuja kugombana.
Kwa nini
Tutakuja kugombana nakwambia.
Tugombane na nani bwana? Nyumba una mjini hapa, nyumba ya kwangu mimi.
Mzee, tutakuja kugombana. Mimi nimesuka sio upinde.
Pumbavu wewe.
Mimi sio upinde mzee wangu.
Wewe upinde.
Tutagombana.
Ugombane na nani?
Hapo Mr. Trouser, Mr. nani, kama anaamua kunipa kazi ananipa kazi.
Hawawezi wakakupa kazi wewe upinde.
Kusuka sio mzee.
Kaa chini kwa hivyo tuzungumze kawaida.
Na kuheshimu sana.
Basi, kaa chini tuzungumze kawaida.
Na kuheshimu sana mzee wangu.
Basi, basi.
Na kuheshimu sana mzee wangu.
Basi. Hivi.
Umekuja hapa tuongee vitu ambavyo vina msingi. Sawa, kusuka kwangu mimi Kwenye mkataba kujaandikwa. Ukuandika kwamba mtu akija kupanga hapa asisuke, mtu akija kupanga hapa asifanye hivi asifanye hivi, vitu vingine tusiingiliane mzee wangu. Wewe sio baba yangu bwana. Sawa, sio mjomba wangu.
Ah, tuongee kawaida. Tuongee kawaida.
Sio shangazi yangu, kwa sababu shangazi ni mama, sijui mjomba, sijui baba.
Baba, baba, baba.
Na bibi nani sijui bibi. Mzee, nakuheshimu sana. Naomba usinivunjie heshima yangu.
Tuongee kawaida. Basi wewe umefanya hiyo pombe, hiyo pombe.
Unapoongea hivi majirani wanakuja kunifikiria mimi vibaya. Hii sio pombe, maji.
Muongo, maji hawezi ukanywa nusu nusu namna hiyo, pombe hiyo utakuwa tayari vitu viko vingi. Tuongee kawaida. Kwani
Mzee, una shida gani? Una shida gani na mimi?
tuachane kwenye shida, tuongee kawaida. Hauwezi ukabuni staili yoyote ya mnyoa, kunyoa, staili yote ya kunyoa. Unajua wewe ungekuwa na dread hakuna mtu angekushangaa. Tatizo ulivyosuka ndio watu wanakushangaa. Ndio maana sasa sisi tunaongea kawaida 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 kawaida. Huo mtindo ulioweka wa nywele ndio unatuvuruga. Sawa, wewe ni densa, unacheza, kipaji chako kucheza, sawa. Kama kipaji chako kucheza, wewe ni mwanasanaa, tafuta staili nyingine ya nywele ili usituharibie watoto wetu.
Watoto gani?
Watoto wetu wanawatizama nyinyi.
Mzee, mimi na densi na maisha yangu, si densi kwa mtoto wa mtu.
Mimi ukishakuwa mwanasanaa, wewe ni kioo cha jamii, unaangaliwa na watu wengi.
Ehe. Kioo cha jamii.
Tafuta mfumo. Unajua sasa hivi asikuongopee mtu. Sasa hivi mtoto wa kiume anachungwa kuliko mtoto wa kike. Dunia imeharibika. Wanakotaka kuipeleka dunia, sisi weusi tumeshtuka. Sasa kama nyinyi weusi wenzetu, nyinyi wa taifa letu, mnataka kuprocess hivi vitu kwa nguvu zote viwe vionekane vitu vya kawaida, ndio hapo mnatuchanganya. Kwa nini unasuka mnyoosho Kevoo? Wewe upinde. Nimerudia tena hii kauli jamani.
Mzee, mzee, naomba niongee kitu sawa.
Haya.
Nakuheshimu sana mzee wangu na siwezi kukuvunjia heshima. Sasa wewe unachoelekea sasa unanivunjia mimi heshima yangu. Kusuka sijamaanisha kwamba mimi ni upinde au nawapoteza watoto wako. Mimi sijaambia watoto watu wanifuate mimi. Mimi sio ulimwengu wa hata kama kioo cha mimi jamii sijui kioo cha nini haiwahusu.
Wewe kioo cha jamii, ila wahusu watu wanakuangalia wewe. Hivi unajua kama wewe ni role model wa watu wengine? Kuna watu wanakaa, kuna mtu anajivunia, kuna siku anatamani kuwa kama Kevoo. We densa, kuna densa mtaani anatamani kuwa kama wewe.
Unatakaje?
Ungebuni mnyoo mzuri, aidha ungepiga kipara, ukachonga o, ungepiga kiduku, ungezieka blichi.
Ah, mzee.
Ukiweka blichi unaonekana kama mtu wa ndogo.
Nini?
Usiweke hivi.
Unasema?
Ukiweka blichi hivi unaonekana kama unakula ndogo.
Yaani mimi nakula ndogo. Ndogo nini?
Ndio ukisema ukiweka hivi bleach. Nyoa, nyoa tu kawaida. Nyoa kawaida. Nyoa mbona watu wana usha kumfuatilia Alikiba King Music King, usha kumfuatilia yule baba ananyoa low cut, aeki mbwembwe yoyote, aeki naksi yoyote, na vitu vyake vinaenda viral. Nyinyi mnakwama wapi madensa? Kwanza siku hizi madensa mmekuwa ehe, tena kama madensa wa singeli. Hivi unacheza singeli?
Mimi nacheza vyote mzee wangu. Mimi ni dancer, nacheza kila kitu.
Ehe, kwa nini mnachezesha wezele? Yaani kwenye singeli pale ninavuga mtu anachezesha wezele bembe bembe bembe, afu mtoto wa kiume wewe unacheza singeli?
Nani? Mimi. Mimi nawaona wanaochezesha, mimi sichezeshi. Mimi sichezeshi kimdako mzee wangu. Mimi sichezeshi. Mimi natupa huku, natupa huku, natupa hivi, natupa hivi kama nilivyotupa simu hapa sasa hivi naokota.
Kwa nini?
Mimi kazi yangu kutupa. Mimi sikati ndimu mzee.
Haya basi, kwa nini mnachezesha vile? Hapo unazungumzia madensa wenzao.
Hao ni watu sasa wewe hapo wewe ungefanya hivi kitu kimoja, wewe ungewatafuta hao madensa ambao wanakata hicho kindimu, ungewauliza. Mimi sikati kindimu mzee wangu. Alafu nakuheshimu sana, nisije nikakuvunjia heshima. Kama huna hela ni bora uniambie nikupe hela. Ila sio kwamba unakuja hapa asubuhi mzee wangu ndio unaniongelesha mimi utopolo.
Mimi si chukua hela ya haramu. Hela ya haramu sichukui. Mimi ninachosubiria tu mkataba wako uishe uame.
Sijui kama yeah?
Chukua hela ya haramu. Weke hivyo upinde.
Yaani naama vipi sasa?
Mimi sina upinde.
Nani upinde?
Wewe
Mzee, nisikize. Nani upinde?
kwa nini unasuka? Kwa nini unasuka?
Sawa mzee wangu, wewe nenda.
Wewe unahama.
Sawa mzee.
Na hilo swala nataka unahama.
Naam.
Hapo unahama. Kodi yako kisha tu hama. Mimi tofauti na hapo, hapo ukinyoa kawaida hivi, ukiwa unavaa mavazi ya kawaida sawa. Usiharibie watoto wetu, utahama hapo.
Basi mimi nitahama kama mkataba umeandika kipengele cha mtu akisuka Akae kwenye nyumba
Kodi yako ikiisha, sichukui kodi nyingine, unahama.